Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Ethiopia inaonyesha kuimarisha katika suala zima la uhuru wa uandishi. Kimbunga kikubwa cha piga eneo la kusini mashariki mwa India, zaidi ya watu milioni 1 waachwa bila makazi. Na tunaendelea kufuatilia maandalizi ya uchaguzi wa Afrika Kusini. Je, mchango wa wageni nchini humo unatambuliwa? Kwa nini wanashambuliwa lakini?
Na katika habari za michezo usiku huu, Caster Semenya awika tena mashindano ya ligi ya Diamond yaliyoanza leo mjini Doha.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Leo kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yake, Ethiopia inaadhimisha siku ya uhuru wa waandishi wa habari duniani. Ni mabadiliko makubwa kwa nchi ambayo mwaka mmoja uliopita ilitajwa kati ya mataifa ya Afrika yenye idadi kubwa zaidi ya waandishi waliokuwa kizuizini. Lakini tangu kuingia madarakani, Waziri Mkuu Abiy Ahmed ameleta mageuzi ambayo yamechangia waandishi wa habari wengi wafungwa na wanablogu kuachiliwa huru. Vyombo vya habari ambavyo wakati mmoja vilikuwa uhamishoni vimerejea na vinafanya kazi kwa uhuru. Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Helplessness በፊት አንስተነዋል።
Kuna mawimbi ya mabadiliko hapa nchini Ethiopia na yamefikia vituo vya redio kama vile Ahadu FM jijini Addis Ababa. Kituo hiki kimepata sifa kwa uhuru wake wa kukabiliana na masuala ya kisiasa na kijamii bila uoga wowote. Haya yote ni kutokana na mageuzi yaliyoanzishwa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed.
The change is very good
Mabadiliko haya ni mazuri sana, lakini hakuna uhakika hapa Ethiopia, kwani mambo ni kama vumbi tu hewani.
because the dust is in the air still.
Tunahisi kama tuko katika kipindi cha fungate na serikali, na hatujui hali hii itadumu hadi lini.
We think with the government.
Tangu alipochukua tamu za uongozi mwezi Aprili mwaka jana, Waziri Mkuu Abiy amewachilia huru mamia ya wafungwa wa kisiasa ikiwemo waandishi wa habari na wanablogu. Vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimezuiliwa sasa vimerejea nchini na vinafanya kazi kwa uhuru, huku tovuti zilizokuwa zimefungwa sasa zikiruhusiwa tena. Kwa miaka mingi nchi hii ilitajwa kama mojawapo ya zile zenye rekodi mbaya zaidi duniani kwa kuwafunga jela waandishi wa habari. Hata hivyo, bado kuna wale ambao wana wasiwasi kwamba nchi inaendelea kutumia sheria za ukandamizaji kama vile kupambana na ugaidi na ile ya vyombo vya habari na ambazo zilikuwa zikitumiwa vibaya dhidi ya wanaoikashifu serikali. Waziri Mkuu Abiy Ahmed hata hivyo anasisitiza kuwa amejitolea kuhakikisha uhuru wa kujielezea na waandishi habari.
What freedom we enjoy at the present moment comes from the will of the people in power.
Uhuru ambao tunaufurahia wakati huu unatoka kwa mapenzi ya watu wenye mamlaka. Kwa hiyo wakati wowote wao wanabadili mawazo yao, wanaweza kuiondoa kwa urahisi.
So anytime they change their mind, they could easily take it away.
Kwa hiyo hii ni kama zawadi tu.
This is not freedom that has been ensured by
Tunafurahia uhuru kupitia kwa wanavyotaka watu wenye nguvu.
Licha ya shutuma kama hizo, wengine wanaamini utawala mpya wa Abiy unapaswa kupewa fursa ya kuimarisha mageuzi aliyoanzisha.
They are doing a good job.
Kwa kweli wanafanya kazi nzuri, kwani sheria za mashirika ya kijamii tayari zimebadilishwa.
Yeah, so the civil society law is already amended. The anti-terrorism law has progressed, and there is a final consultation recently.
Sheria ya kupambana na ugaidi imeendelea kufanywa mabadiliko na pia wanafanya kazi kwenye sheria ya vyombo vya habari.
They're also working on the media law, and I think we need to give them a little bit of
Kwa hiyo nadhani tunapaswa kuwapa muda kidogo zaidi.
Kote ulimwenguni uhuru wa vyombo vya habari uko hatarini, huku mamia waandishi wa habari wakiuawa au kufungwa jela. Lakini mabadiliko ya hivi karibuni nchini Ethiopia yanatoa tumaini kwamba iwapo kuna nia ya kisiasa, demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari bado vinawezekana kuafikiwa. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuwa linatarajia idadi ya vifo kutokana na virusi vya Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itazidi 1,000. Naibu mkurugenzi wa WHO Dr. Michael Ryan amesema juhudi zote za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo zinashindikana kwa sababu ya fujo zinazoendelea katika eneo hilo. Makundi kadhaa ya waasi wanafanya harakati zao huko.
Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameufungua rasmi msikiti mkubwa kabisa nchini humo mjini Istanbul. Msikiti Jamlika wenye minara 6 umejengwa juu ya mlima upande wa mashariki mwa mji huo. Msikiti huu unaweza kuingia watu 63,000. Dola milioni 100 zimetumika kujenga msikiti wenyewe ambao ni moja ya miradi mikubwa kabisa inayoungwa mkono na Rais Erdogan. Utafiti mpya barani Ulaya umethibitisha kwamba watu wenye virusi vya HIV ambao wanatumia dawa za kuwatibu hawawezi kuambukiza wapenzi wao wanaofanya mapenzi nao. Na utafiti unasema uliochapishwa kwenye jarida la kitabibu la Lancet ulichunguza watu kwa karibu sana, wanaume wanaofanya mapenzi na wanaume wenzao kwa kipindi cha miaka 8. Imegunduliwa hakuna aliyeambukizwa HIV. Kimbunga kikubwa kimesambaa katika eneo la kusini mashariki mwa India, ikiwa ni moja ya vimbunga vikubwa zaidi kuwahi kutokea katika eneo hilo kwa miongo kadhaa. Kimbunga Fani kimekumba eneo la pwani karibu na mji wa Puri na kusababisha miti kuanguka, nguzo za umeme pamoja na kuacha zaidi ya watu milioni 1 bila makazi, huku kasi ya upepo ikifikia zaidi ya kilomita 200 kwa saa. Wazir Hamsin anatuarifu zaidi.
Kimbunga Fani kikagharikisha eneo la pwani mashariki ya India, makao ya hekalu la Jagannath. Limekuwepo hapa kwa muda wa zaidi ya miaka 850. Maafisa walikuwa wamejiandaa wakati kimbunga Fani kilipozuka katika ghuba ya Bengal, lakini huku pepo zikitarajiwa kufikia kasi ya kilomita 220 kwa saa na watu milioni 100 wakihofiwa kuwa kwenye maeneo hayo, hatua za tahadhari tayari zimechukuliwa. Wengi katika maeneo hatari wametafuta hifadhi. Takriban watu milioni 1 wameokolewa kutoka katika maeneo ya bondeni. Vituo vya kuhudumia watu vimeanzishwa huku shule na vyuo vikuu zikifungwa.
Now we are first trying to evacuate the pregnant and the lactating mothers and particularly the old people and people in thatched houses because they are more prone to danger.
Kwanza tunajaribu kuwaokoa kina mama wajawazito na wale wanaonyonyesha, pia wazee na wale walio kwenye nyumba za makuti kwa sababu wako hatarini zaidi.
So we are just trying to lessen the human casualty so that we can give rehabilitation to the people, and we are just addressing many.
Kwa hiyo tunajaribu kupunguza idadi ya watakaoathirika na kimbunga.
Watabiri wamefuatilia mwenendo wa kimbunga Fani wakati kikielekea katika jimbo la Odisha. Maafisa wamekuwa wakitegemea watabiri hawa kuwasaidia kupanga shughuli za uokozi wa dharura. Maelfu ya wafanyakazi wa kutoa misaada wamepelekwa huko na serikali tayari imetenga kima cha dola zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya shughuli za misaada na uokozi. Lakini maafisa hao pia wanaonya kuwa nyumba nyingi zitakazopatikana kwenye mkondo wa kimbunga Fani huenda zikaharibiwa kabisa, ikiwemo pia miundo msingi. Wazir Khamsin, BBC.
Naam, hii ni BBC na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Leo ni siku huru ya waandishi wa habari duniani, na kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yake Ethiopia inaadhimisha siku hii. Haya ni mabadiliko makubwa kwa nchi ambayo mwaka mmoja uliopita ilitajwa kuwa kati ya mataifa ya Afrika yenye idadi kubwa zaidi ya waandishi wanaozuiliwa. Na zaidi ya watu milioni 1 maeneo mashariki ya pwani ya India wanaishi katika makazi ya muda baada ya kutokea kimbunga kibaya zaidi cha msimu wa joto ambacho hakijawahi kutokea kwa zaidi ya miaka 40. Na bado tukiwa katika mfululizo wa taarifa zetu kuelekea uchaguzi wa Afrika Kusini, hivi sasa naungana moja kwa moja na mwandishi wetu Ferdinand Omondi akiwa mjini Johannesburg. Ehe, Ferdinand, tuelezee mambo vipi huko?
Hii leo Mariam, waangalizi wa uchaguzi hapa Afrika Kusini wametaka serikali kuwapa hakikisho kwamba usalama wao utapewa kipaumbele wa kufanya kazi, lakini serikali imeonekana kughadhabika na matamshi hayo, kusema kwamba hayo ni maneno matupu. Swali ni je, raia wa kigeni hapa Afrika Kusini wana tishio la kiasi gani kushambuliwa au kunyanyaswa? Hii ni taarifa ambayo niliandaa.
Foreigners, they take us as fools.
People are taking our land.
Ni miaka 25 tangu Afrika Kusini kupata demokrasia na siku chache tu kabla uchaguzi mwingine. Lakini raia wa Afrika Kusini wanaohisi wametelekezwa na serikali yao Wamewalimbikizia lawama zote za kudorora kwa hali yao ya maisha kwa watu kutoka mataifa mengine.
Wageni wanaleta dawa za kulevya na silaha katika mitaa na vijiji vyetu, hasa wanapoishi watu maskini. Hatuwataki hapa. Hatuwabagui kwa sababu ya asili yao, lakini hatuwataki hapa.
Mashambulio mengi dhidi ya raia wa kigeni yamefanyika katika miji mikuu kama vile Durban na pia hapa Johannesburg, haswa maeneo kama haya ambapo raia wengi ni wa asili ya Kisomali. Mara nyingi mzozo husababishwa na hisia kutoka kwa wenyeji kwamba wageni hawa wanachukua nafasi zao za ajira. Chanzo kuu kikitajwa kama kuzorota kwa uchumi na pia upungufu wa nafasi za kazi. Mtazamo huu wa chuki dhidi ya watu wa mataifa mengine unatumiwa vibaya na wanasiasa. Tayari karibu vyama vyote vya kisiasa vimegeuza uwepo wa wageni nchini humu kama mada muhimu kwenye kampeni zao.
Ikiwa tutaona wanasiasa hawa wakiwajibika na kupigwa faini na kupelekwa mahakamani kwa kuchochea chuki dhidi ya wahamiaji, basi tutasema na ubaguzi wa chuki.
Ripoti ya hivi karibuni iliyotolewa na shirika lisilo la kiserikali Human Rights Watch limeinyoshea serikali kidole cha lawama kwa kushindwa kuwakamata watu wenye hatia ya kuwavamia wahamiaji.
We have established through research that
Kupitia utafiti tumethibitisha hakuna juhudi zozote zimefanywa katika kuwakamata na kuwawajibisha wanaochochea ubaguzi dhidi ya wageni. Tangu mwaka 2008 tumekuwa na mashambulio dhidi ya wageni, lakini ni machache tu yamefanywa kuwawajibisha wahusika.
Very little has been done to hold the perpetrators accountable.
Kutowajibika na kauli za kichochezi zinazotolewa na wanasiasa huenda kukabadilisha jinsi vijana wanavyopiga kura.
So the moment you make racial or
Mara tu unapotoa matamshi ya ubaguzi wa rangi juu ya watu wengine, hilo ni kuniambia hutaki kuiona Afrika Kusini ikistawi na ni kutaka kuwafukuza wageni, na baadhi wanawekeza hapa.
Them they are investing here.
Wanasiasa wanachohitaji ni watu wa kuwasingizia tu. Wahamiaji kutoka nchi nyingine ni kisingizio.
No African.
Hakuna Mwafrika aliye mgeni barani Afrika. Hatujali kama natoka Zimbabwe, Ghana au popote pale. Hapa ni nyumbani.
Wengine hawatakubaliana na kauli hizi, lakini ni sauti kama hizi ndizo zinahitajika kusikilizwa ili kubadili mtazamo wa chuki dhidi ya wahamiaji kutoka nchi mbalimbali za Afrika.
Africa unite! Unite Africa! Unite Africa!
Naam, ingawa hali si hali kwa baadhi ya raia wa kigeni, kuna wale ambao wanabobea kibiashara na nilikutana na baadhi yao. Hapa ni Mayfair, kitongoji kilichoko magharibi mwa jiji la Johannesburg. Shughuli zimeanza kupamba moto huku maduka na biashara zingine yakifunguliwa kwa siku mpya. Wengi wa wakazi na wafanyabiashara mtaani humu ni wa asili ya Wasomali. Mmoja wao ni Hashim Ali. Ali alihamia Afrika Kusini mwaka 2007 na baada ya mwaka mmoja alishirikiana na wenzake kufungua duka la jumla kwa jina Salahadin. Duka lake huhudumia maduka mengi ya rejareja katika eneo hili.
Tunaamini kwamba kama tulivyojifunza mengi kutoka kwa raia wa Afrika Kusini, nasi pia tumewafunza mengi kuhusu jinsi ya kufanya biashara. Pia tumetoa ajira. 80% ya wafanyakazi wangu ni raia wa Afrika Kusini. Sidhani tumechukua kazi zao, ila tumetengeneza nafasi za kazi.
Si yeye pekee mwenye kauli hii.
Yeah, but if you're fine with The length is perfect.
But the length is perfect. I like it, yeah.
Okay, so all I need is just to open the allowance and then
Millicent Owino ni mshoni wa mitindo mtaani Fontainebleau, eneo lingine la Johannesburg. Amekuwa hapa Afrika Kusini kwa miaka 5 sasa. Yeye hushona na kuuza mavazi ya Kiafrika kupitia kampuni yake Afrofrocks.
Niliamua nifanye polepole alafu nione kama itaweza, then nirudi bado kwa corporate world ama nirudi nitafute job NGO around here na ni manage. But ilini shock. Nilipata wateja wengi kutoka hapa na pia wakawa wanaleta wenzao kila mara. Yeah.
Wachambuzi wanasema demokrasia ya Afrika Kusini imefikia ilipo sasa kutokana na mchango mkubwa pamoja na msaada wa mataifa ya kigeni.
Sio kila mtu ambao wanatoka nje kuja Afrika Kusini wanakuja kuchukua kazi za wengine vile wananchi wanadhani. Vyama vya ambao wanataka uongozi na kawaida nchini na wataki wananchi wajue kuwa Usaidizi ulitoka nchi nzingi, sio tu kwa sababu hiyo ndio shida ya Afrika Kusini kwa wale ambao wako sehemu za uongozi hawaja funza wananchi wajue vile Afrika Kusini kweli iliweza kupata uhuru yao.
So this business I didn't struggle as much as
Safari ya Millicent na wawekezaji wengi ambao ni wahamiaji haijakuwa rahisi, lakini anavyosema jawabu huenda likawa katika ushirikiano na wenyeji. Ni kweli kuwa baadhi wameshambuliwa kutokana na chuki inayoenea huko Afrika Kusini dhidi ya raia wa nchi za kigeni, lakini wajasiriamali hawa, yani Hashim na Millicent, wameweza kudhihirisha kuwa kuna mwanga, mwanga ambao ama kweli unawapa motisha raia wa nchi za kigeni sababu ya kutumainia mema wakiwa huku. Jiunga sasa na Isaka Komu kulielewa suala hili kwa undani zaidi. Hebu tuweke uhusiano baina ya raia wa kigeni na Afrika Kusini kwenye ratili.
Kusema kweli, uhusiano ni mzuri sana, ila tu katika mambo ya chuki dhidi ya wahamiaji, xenophobia, hili linatokea katika tabaka la Afrika Kusini ambao wako chini sana, ambao kusema kweli hata ajira hawana, na ni hao ambao wanaona uchungu na changamoto ya maisha, na wanaona kama wageni wamekuja kuwachukulia kazi. Sasa hilo ndio jambo ambapo watu hawaelewi kwamba ipo katika lile tabaka la chini za wale wahoi.
Kwa hivyo tishio la kushambuliwa kama wewe ni raia wa kigeni hapa Afrika Kusini ni kubwa kiasi gani?
Asi kubwa. Tishio la kushambuliwa kusema kweli lipo katika makazi ya watu ambao wako na hali ya chini, yani katika squatter camps. Katika squatter camp kule maisha ni magumu gumu gumu sana, na pia kuna wahamiaji wengi ambao wanakwenda kujihifadhi kule na kuemea kule, ndio hapo kuna msongamano na kuja wa kuwania kazi, ndio hapo matatizo yalipo.
Pia tumesikia wanasiasa wakizungumzia suala hili. Je, uchochezi kutoka kwa wanasiasa unaathiri aje uhusiano baina ya wageni na raia?
Kusema kweli, uchochezi kama kwa wanasiasa au kwangu mimi unavyoona haupo, ila tu Mfalme Zwelithini wakati fulani alizungumza kuhusu swala la wahamiaji kuja kuwepo hapa nchini, na pia hata Rais Ramaphosa alisema kwamba anataka kuwaona kwamba hili jambo la uhamiaji lije kuja kuwekwa katika fani nzuri, ikiwa kwamba wahamiaji nao pia waje kihalali, si kwamba wanakuja kiolela. Sasa labda hapo hayo mambo yanaweza kuchochea useme chuki dhidi ya wahamiaji.
Asante sana Isaka Komu. Huyo ni raia wa Afrika Kusini akisema ukitaka kuja Afrika Kusini usiogope. Basi Mariam wakaribishwa.
Sana Ferdinand Omondi, tutakuwa nawe tena kuangalia mambo yanaendelea vipi wiki ijayo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo na Zawadi Machibya. Karibu
Asante Mariam. Bingwa mara mbili wa Olympic Caster Semenya aliyepoteza rufaa yake dhidi ya sheria mpya za jinsia kwenye riadha ameshinda mbio za mita 800 katika mashindano ya ligi ya Diamond mjini Doha. Ushindi wake umekuja siku mbili baada ya kupoteza rufaa yake, lakini bado ana siku 30 za kukata rufaa nyingine mahakama ya usuluhishi michezoni Uswisi. Ndani ya siku 30 hizo huenda haya yakawa ndio mashindano yake ya mwisho. Semenya alimaliza muda mpya duniani na kuvunja rekodi ya sekunde 54.98. Mwanariadha wa Burundi Francine Niyonsaba amemaliza wa pili, huku Marekani Aye Wilson akishika nafasi ya tatu. Ni msimu wa 10 wa mashindano haya katika uwanja wa kimataifa wa Khalifa. Kiungo wakati wa Liverpool Naby Keita hatakuwa uwanjani kwa miezi miwili baada ya kupata majeraha, ikimaanisha kuwa huenda akakosa kushiriki michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwezi ujao. Mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Guinea alipata majeraha Jumatano wakati Liverpool walipopigwa 3-0 na Barcelona. Meneja Jurgen Klopp amesema si habari njema sana kwa Liverpool na Guinea. Katika mechi za ligi kuu England usiku huu Burnley wanakutana na Everton. Mechi nyingine za weekend hii ni kama zinavyoonyesha kwamba Liverpool watacheza na Newcastle hapo kesho wakijaribu kuipiku Manchester City inayoongoza ligi kwa pointi 1 wakiwa na mechi mbili mkononi. Jumapili Chelsea watacheza na Watford huku Arsenal wakipambana na Brighton.
Kwingineko, meneja wa Manchester United Ole Gunnar amesema atamchezesha kipa wake David De Gea wakati katika mechi yao dhidi ya Huddersfield Jumapili hii. Mhispania De Gea amekuwa gumzo baada ya makosa kadhaa uwanjani. Kipa namba 2 Sergio Romero hawezi kucheza kutokana na jeraha la goti alilopata mazoezini. De Gea amekuwa mchezaji bora wa mwaka wa Manchester United kwa misimu minne kati ya mitano na Ole Gunnar anasema bado ana imani naye.
He's been fantastic this season.
Amekuwa bora sana msimu huu. Kuelekea mwishoni sasa amekuwa kwenye magazeti labda kwa sababu zisizo sahihi. Lakini nimesema mara nyingi analazimika kukabiliana na hili. Kitengo cha makipa kimekuwa bora pamoja. Uzoefu wa David ni wazi umekuwa bora mara nyingi kuliko ilivyo sasa, lakini yuko tayari kwa ajili ya Jumapili.
But he's ready for Sunday.
Na tenisi sasa, mcheza tenisi Roger Federer atarejea kucheza mashindano ya tenisi katika viwanja vya udongo kwa mara ya kwanza baada ya miaka mitatu mjini Madrid wiki ijayo. Amekiri kuwa ni kama safari kwenye ardhi isiyo na mwenyewe. Mara ya mwisho Federer mwenye umri wa miaka 37 alijaribu uwezo wake kwenye viwanja vya udongo barani Ulaya kwenye michuano ya Rome Masters mwaka 2016 kabla ya kuelekeza nguvu zake zaidi kwenye michuano ya viwanja vya kawaida na kwenye majani. Naam, Mariam, ni hayo tu katika michezo.
Asante sana Zawadi. Na basi tuelekee nchini Nigeria ambako mfanyabiashara wa China amechaguliwa kuwa chifu wa Kano kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mike Zhang amepewa cheo kipya wakilini ya China, ikimaanisha kwamba kiongozi wa wakazi wa China, na hivyo anawakilisha umuhimu mkubwa wa jamii hiyo inayozidi kuongezeka huko Kano. Suluma Kasim anasimulia zaidi.
Hii ni sherehe ya kutawazwa kwa kiongozi wa jamii ya Wachina katika jimbo la Kano. Vifujo na nderemo, tarumbeta zinatumbuiza. Angalia mavazi yaliyovalishwa. Ni sherehe rasmi kabisa. Wageni kutoka Kano na pia kwengine nchini Nigeria wamefika hapa kushuhudia kuvalishwa kilemba kwa Mike Zhang katika kasri ya Amir wa Kano Muhammadu Sanusi wa Pili. Amir amesema Bwana Mike Zhang anapewa heshima hii kwa sababu ya mchango wake mkubwa katika sekta ya uchumi kwa kuwapatia ajira vijana katika viwanda vyake.
Saboda irin gudunmawa da kake
Tunakupa heshima hii kwa sababu ya mchango wako katika uchumi. Tunajivunia kwamba umeanzisha viwanda hapa Kano. Pia tunatumai utawalika wengine kufanya hivyo.
gayyatowa don su kafa masana'antu a nan Kano.
Bwana Zhang kwa upande wake na wasifu watu wa Kano. Ameahidi kuimarisha zaidi uhusiano baina ya Nigeria na China.
Sun kuma ci gaba da bada
Nitaendelea kujitahidi zaidi katika kuiendeleza Nigeria na Kano.
Najeriya da jihar Kano.
Lakini licha ya sherehe hizi, kuna baadhi ya wafanyabiashara wa eneo hili wanahisi kuwa Wachina wanaathiri sana biashara zao kwa kuleta bidhaa za bei rahisi. Inatarajiwa kwamba kutawazwa kwa kiongozi mpya wa jamii ya Wachina kutaleta mafahamiano zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu uhuru wa habari. Hapa tunaye Barnabas Mahuvi anasema mikakati iwekwe ya utekelezaji ufanyike kwa kufuata utaratibu na kanuni za uandishi wa habari. Naye nani anaitwa Mapangalala anasema hawa wanahabari wakiruhusiwa sana wanaweza wakaleta matatizo makubwa sana. Halafu tukimwangalia na anajiita Hi Guy Haji, taarifa zinazotolewa kwa kuangalia upande fulani zinaegemea kwenye uongo kuliko kwenye ukweli kwa sababu ya kuogopa. Sasa sijui hapo kama kuna ukweli, manake sisi BBC tunatoa taarifa ambazo ni sahihi kabisa. Ama unasemaje Zawadi?
Ni kweli kabisa. Basi asante kwa nasi. Mimi ni Zawadi Machibya.
Na mimi ni Mariam Omar, lala salama.